Mimi naitwa Duncan Mutua na tunaanza na ili kuwa maandalizi ya mashindano ya bara Afrika ya mchezo wa volleyball ya kuketi yanaendelea katika ukumbi wa Uga wa Kasarani. Mashindano hayo ambayo yamevutia zaidi ya timu 8 zikiwemo wenyeji Kenya, Rwanda, Zimbabwe, Nigeria, Egypt, Algeria, Libya yameratibiwa kufanyika kuanzia tarehe 4 mwezi huu ambapo mshindi atajikatia tiketi ya kuelekea kwenye mashindano ya dunia. Timu ya Kenya wanaume na ya kinadada zinatarajia kuandikisha matokeo mazuri pindi tu mashindano hayo yatakapoanza rasmi.
We are very lucky this year because we are very lucky this year because we are going to host this thing. All along we have been just going out other countries, but this time we are on our motherland and we are expecting wonderful game.
Training imekuwa mzuri, tumekuwa tunakazana, macoaches wameintroduce new system ambayo hatukuwa tunacheza nayo hapo awali, lakini sasa tunajaribu kupambana na hiyo system na naona kwamba imeingia. Kwa hivyo tunatarajia mema.
Team of Algeria is arrived here in 25 June. He preparing in Kenya, have training with the coach and with the team of Kenya. The preparation it's good, everything is good. The people of the Kenya, the preparation in here stadium, everything is good. Inshallah, the team of Algeria qualified.
We're here to participate in the African Championship. Inshallah, we're gonna play to win. Yes, we was here in preparation before the championship, about 4 days before. We're preparing here. It was so good and it was nice.
Kitu nimeona kwa timu yetu, timu yetu iko na morale, imejipanga vizuri. Timu ya wanaume tulikuwa na wasiwasi kwa sababu we have very strong teams, but saa hii wanaume kwanza wameiva vizuri and we are looking forward to a very good performance. Wasichana wako sawa kabisa, we have tried to kurekebisha mahali kulikuwa na weaknesses, na sasa nikiangalia naona we will do very well for the first time.